Karibu tena na shukran za dhati kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu usiku huu. Wakulima wa kaunti ya Kirinyaga wamepigwa na butwaa kuhusu mbolea ambayo imepatikana kwao katika kutimiza ahadi ya Rais William Ruto ya uchaguzi kwa wakulima, kwani ni afueni mkubwa. Kaunti hiyo tayari imesajili wakulima 17,000 katika msingi wa takwimu wa NCPB, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka zaidi baada ya kukamilika kwa zoezi la usajili wa wakulima linaloendelea. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bunge la kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru alikariri kujitolea kwa utawala wake katika kuwasaidia wakulima kuongeza uzalishaji wao wa kilimo.
To promote other areas of agriculture, we are at the forefront of lobbying for subsidized farm inputs to reduce the cost of production and enable farmers get better returns. We have already secured over 25,000 bags of fertilizer in our NCPB stores this month, and we are in the course of distributing it to our farmers through our agricultural extension officers. Our win must mean better food security and improved livelihoods for our people.
Mara baada ya kusajiliwa, wakulima wanatakiwa kufanya mahitaji yao na kulipia bidhaa. Baada ya hapo, idara ya kilimo inakusanya takwimu kutoka kwa wakulima mbalimbali na kuwasafirisha kutoka NCPB kurudishwa kwenye vituo vya kata kwa ajili ya kukusanya na wakulima mmoja mmoja. Wakulima wanatarajia kupata mbolea hiyo kwa matumaini kuwa itawasaidia kupata mavuno bora katika msimu ujao.
Kwa vile amekubali, amejitolea kutuletea hizo fertilizers hapa kwa ward headquarters. Kama hapa kwetu Gichonjoini ambayo ni headquarter, makao makuu ya ward hii. Ikifika hapa tutaweza kuisafirisha nyumbani, kuipeleka kwetu nyumbani kwa urahisi na kwa gharama